J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025 tarehe 17 mwezi wa 7 2024. Hii ni Sports Info Updates za kisoka kutoka katika mitandao ya kijamii. Tunakuwa tunahabarishana mambo mbalimbali, lakini pia tunatengeneza mada mbalimbali hapa hapa. Comment yako ni ya msingi sana, na kikubwa, tangu siku ya jana tumeanza kuona taarifa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ikihusisha klabu ya Young Africans na uongozi, ikisemekana kuna wazee wawili bwana wa klabu ya Young Africans wameshinda kesi kutoa uongozi wa sasa wa Young Africans. Taarifa hii bwana imesambaa sana. Jana niliona kwa mimi binafsi mtu wa kwanza kuposti alikuwa ni Edo Kumwembe, na watu walitoa komenti nyingi wakiona kama taarifa ambazo zilikuwa za uzushi. Sasa Edo Kumwembe yeye aliposti nini kupitia ukurasa wake wa Instagram? Edo Kumwembe aliandika simple tu taarifa, lakini watu waliona kama uchochezi, lakini ndio taarifa ambayo ina trend hivi sasa. Tuko na vyanzo mbalimbali vya habari vikijaribu kutoa ripoti za ndani zaidi, ikisema kwamba sio mzaha, kuna kundi la watu wachache pale Jangwani limeshinda kesi kuhusu katiba ya Yanga na urais wa Hersi na viongozi wenzake. Kuanzia sasa, ina maana Hersi hapaswi kuwa rais wa Yanga na wenzake hawapaswi kuwa viongozi wa Young Africans. Tukaona comment ni nyingi, taarifa kama ya uzushi, na Edo Kumwembe alikuwa akiwajibu akisema kwamba baadaye mtakuja kunishukuru kwa kuwapa hiyo taarifa, kwa sababu wengi walikuwa wanaona kama taarifa ya uzushi. Lakini baadaye pia tukaona kwa upande wa Millard Ayo aliposti hiyo taarifa kiundani, lakini hakutaja majina ya watu hao wawili au wazee hao wawili ambao wameshinda hiyo kesi. Lakini kila kadri taarifa zinavyoenda tunaona tunaweza kupata info kidogo kidogo. Yeye upande wa Millard Ayo, yeye aliposti kwamba akisema kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru viongozi wa klabu Young Africans ukiongozwa na rais wa Yanga au akiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushitaki mahakamani, kupeleka shitaka mahakamani likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake ni batili, haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia hivi sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Young Africans kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambapo ulitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka minne hadi 2026 kwa mujibu wa katiba wa klabu hiyo. Lakini Millard Ayo akisisitizia kwamba kila update kuhusu info hiyo atakuletea zaidi kupitia peji yake ya Instagram. Kwa hiyo undani zaidi wa habari hizo. Lakini tukiona undani bado wachambuzi wanaendelea kuchimba na kila mmoja akitoa taarifa yake. Taarifa ambayo imefanya niwashe mic ni hii taarifa Jemedari Said, lakini pia tuidiscuss kwa ujumla hapa mimi na wewe mtazamaji wangu wa J&R Mtita TV. Taarifa ambayo ikisema kwamba viongozi wa Yanga sio halali, wanachama wawili washinda kesi mwezi Agosti 2023. Na Jemedari Said yeye hawa viongozi hawa wanachama wawili amewataja kwa majina kabisa, na ndio tunaona wakitrend katika mitandao ya kijamii hivi sasa. Kusema kwamba wanachama wawili wa Yanga, Juma Magoma pichani, ambaye kwenye picha anaonekana, na Geoffrey Mwaipopo walishinda kesi walioifungua katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam mwaka jana mwezi Agosti. Kesi hiyo ilikuwa dhidi ya baraza la wadhamini la klabu hiyo kukabidhi klabu kwa mtu wasiyemjua wala asiyekuwa mwanachama wakati kesi inafunguliwa mwezi Mei 2022. Siku moja kabla ya uchaguzi mkuu uliomweka madarakani rais wa Yanga Engineer Hersi Said, awali walifungua kesi hiyo mahakama ya wilaya Ilala iliyopo Kinyerezi jijini Dar es Salaam kabla ya kushauriwa kuihamishia katika mahakama ya Kisutu. Walipinga kutumika katiba ya mwaka 2020 ambayo ilitumika kwenye uchaguzi mkuu uliowaweka uongozi huo madarakani. Walisema katiba hiyo sio halali. Inasemekana Rita waliitwa kutoa ushahidi na kusema wanaifahamu katiba ya mwaka 2011 ambayo ipo ofisini kwao na sio mwaka 2020 hawaitambui. Baada ya kupata hukumu yao mwezi Agosti mwaka 2023, Juma Magoma na Geoffrey Mwaipopo wameona hakuna utekelezaji wa hukumu hiyo, na hata baada ya kuwasilisha kwa wahusika wakaamua kufungua kesi ya kukazia hukumu hiyo ambapo itatolewa maamuzi mwezi Agosti mwaka 2024, itakuwa ni tarehe 5 ili hukumu hiyo ianze kufanya kazi, ambapo inategemewa mkutano mkuu wa Yanga kuitwa ambao utajumuisha wanachama wote hai, sio wawakilishi wa matawi pekee kama ilivyo sasa tukiona wawakilishi wa matawi pekee ndio ambao wanaitwa katika mkutano mkuu au wanaenda kuwakilisha wanachama wengine, na kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa uchaguzi wa viongozi wa klabu hiyo kwa kufuata katiba mwaka 2011. Huyo ni Jemedari Saidi ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa siku hii ya leo. Wewe maoni yako ni yapi kwa hii kesi vile ambavyo umeelewa Jemedari Saidi ameizungumzia, lakini pia kiichambua kiundani? Nipe maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.